Haya, imewekwa wazi Luc Eymael ripoti yake kwamba kuna nyota ambao aliwahi kuweza kuwafundisha kwenye vilabu ambavyo alipita, na nafikiri CV ya Luc Eymael inajieleza vilabu ambavyo aliweza kupitia. Hivyo ndiko ambako kuna nyota ambao wanaenda kuchukuliwa ama watachukuliwa kutoka huko, kwa sababu tayari alishakwisha kufanya nao kazi na nyota hao anawafahamu, wengine kutoka Afrika ya Kusini na nchi nyingine ambazo Luc Eymael ameweza kuwazungumzia nyota hao, huku Young Africans ikitajwa kwamba tayari imeshakwisha kuandaa kitita cha shilingi bilioni 1 za Kitanzania kwa ajili ya kuweza kufanya usajili kwenye dirisha kubwa litakapokuwa limeweza kufunguliwa rasmi. Karibu sana kupitia hapo Voice Kitaa TV, jiunge na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kuambia asante kama tayari ushakwisha kufanya hivyo. Na taarifa hizi maanake ni kwamba zinakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo unakwepo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi ama yameendelea kuweza kutokea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Imeelezwa kwamba Young Africans tayari imeshakwisha kutenga kitita cha shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Fedha hizo ambazo zitatumika kuweza kusajili wachezaji watano wa kigeni na wachache wa ndani ili kuweza kuboresha kikosi hicho kulingana na mapendekezo ya kocha Luc Eymael ambayo aliwasilisha kwa upande wa viongozi. Eymael tayari alikwisha kukabidhi ripoti yake kwa uongozi wa Yanga juu ya wachezaji anaowataka kuweza kuwasajili ama ambao anataka waweze kusajiliwa kama sehemu ya maboresho ya kikosi chake ili kuweza kufanya vizuri kwa msimu ujao. Azungumzia msimu mpya wa 2021 kuanzia ndani mpaka michezo ama michuano ya kimataifa, kama wataweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika michuano hiyo kupitia tiketi ya Azam Federation Cup, na izungumzia kombe la FA ambako Young Africans bado wapo katika mashindano hayo, na tunasubiria ligi itakapokuwa imeweza kurejea basi tuweze kuona draw ikichezeshwa ili kuweza kufahamu kwamba hatua hii ya robo finali Young Africans anaweza kwenda kukutana nani ili kuweza kutinga katika hatua ya nusu finali na baadaye kuelekea katika hatua ya finali na kuweza kutoa ubingwa huo wa kombe la Azam Federation Cup, na izungumzia FA. GSM ambao ndio wanahakikisha mambo yanakaa vizuri ama pia waliweza kufanikisha kwa asilimia kubwa usajili wa dirisha dogo katika kipindi cha dirisha hilo lilipokuwa limeanza kufunguliwa, na waliweza kufanikiwa kuweza kuwaleta baadhi ya nyota ikiwemo Bernard Morrison, Ditram Nchimbi, Adeyun Saleh pamoja na Haruna Niyonzima mafundi ambaye anafahamu kuweza kucheza mpira anapokuwa yuko uwanjani. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans, mambo ni shwari na kila kitu kinaenda vizuri kabisa, na wameweza kuweka makubaliano hivyo kuweza kufanya mambo yaweze kwenda vizuri. Wachezaji watano wa kimataifa ambao wanatarajiwa kuweza kusajiliwa ni striker, lakini pia ametajwa nafasi ya beki wa kati, lakini pia anatajwa kiungo pamoja na mabeki wengine wawili ambao wanaweza kusajiliwa kwenye dirisha hili kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kufunguliwa. Kabla ya kuondoka Luc Eymael kwenda nyumbani kwake, nazungumzia huko Belgiji, aliweza kuweka wazi kuwa wachezaji anaowataka kuweza kuwasajili ni wale ambao alifanya nao kazi katika timu ambazo alizifundisha ama kule ambako alipita, na unafahamu CV yake kama ambavyo nimeweza kukwambia, akitaja baadhi ya mataifa ambako nyota hao watatoka ni DR Congo, lakini Afrika ya Kusini, Togo pamoja na nchini Zambia. Namnukuu hapa, anasema hivi: kuna wachezaji nilifanya nao kazi ambao bado wako vizuri sawa na Morrison, ambacho anakionyesha nafikiri kila mtu anakiona, ndio ninaowataka kwa sababu wataisaidia timu na watasaidia kuweza kufikia malengo yangu. Mwisho wa kumnukuu Luc Eymael ambaye anasema kwamba tofauti na nyota hao wa kimataifa pia kuna wachezaji wa ndani anaowafuatilia akiwemo kiungo mmoja matata na beki wa kulia ili kuweza kusaidia na Juma Abdul Mnyamani na hata beki wa upande wa kushoto. Eymael ambaye hapendeziwi sana kuweza kuzungumza mara kwa mara, lakini kuna baadhi ya majina ambayo yanatajwa ama wachezaji ambao anawataka.
Kocha huyo amekuwa akivutiwa na kiwango cha beki wa kushoto wa Kagera Sugar, namzungumzia David Luhende, lakini pia kiungo wa Biashara United namzungumzia hapa Novatus Dismas. Mwingine ni mshambuliaji kutoka katika kikosi cha Namungo Retians Lusajo ambaye pia anatajwa kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Na tunavyofahamu dirisha la usajili litafunguliwa, lakini mapendekezo ya ML ni hayo kuweza kuhakikisha kwamba baadhi ya nyota hao wanaweza kusajiliwa, huku makamu mwenyekiti Frederick Mwakalebela ambaye alinukuliwa na kusema kwamba kipindi cha usajili bado, lakini tunasubiri kuweza kuona nini kitatokea, ila mipango yetu na ni kuwa na kikosi cha maangamizi na kikosi ambacho kitakuwa na ushindani pia kwa msimu ujao wa 2021. Na katika kunogesha hilo ama kwenye kuongeza juu ya hilo ni kwamba tayari uongozi wa klabu ya soka Young Africans umeshaketi mezani na kuweza kumwongezea mmoja wa mchezaji tena mkataba ambaye anatajwa kuwepo kwenye ripoti ya Lucky ML. Namzungumzia nahodha Papy Kabamba Tshishimbi ambaye amerefusha kandarasi yake na kuongeza miaka miwili kuendelea kuweza kukipiga ndani ya klabu hiyo. Na kulikuwa na masuala tofauti tofauti ambayo yalikuwa yakizungumzwa kuhusiana na mkataba wake kwenye kikosi hicho ambako kandarasi yake ilikuwa imebaki miezi minne tu kuweza kumalizika, na Young Africans walikuwa wakizungumziwa kwa ukubwa sana kwamba huenda Tshishimbi angeondoka kuweza kujiunga na upande wa pili, na zungumzia Simba ambao walikuwa wakiwinda saini yake na umeweza kuwafanya mabosi waweze kumwita mezani ili kuweza kumalizana naye ama kuweza kumwongezea mkataba nyota huyo. Yote mema licha ya tafrani hivi karibuni ndani ya kamati zetu za utendaji, lakini tumefanikiwa kuweza kumwongezea Tshishimbi kandarasi ya miaka miwili. Mvutano ulikuwa mkubwa, lakini mwisho wa siku kila kitu kimekwenda sawa na tunashukuru kwa sababu tayari amekubali kuweza kuongeza mkataba mwingine wa kuendelea kuweza kuitumikia Young Africans. Kuongeza mkataba kwa Tshishimbi kunatoa tafasiri ya kwamba sasa mambo ni mazuri, huku pia wakiwemo na kiungo kama Haruna Niyonzima ambaye amekuwa na mchango mkubwa kikosini Young Africans na amekuwa pia akiwatia moyo wenzake. Anaweza kusema kwamba ni mchezaji kiongozi anapokuwa yupo uwanjani. Pamoja na hayo yote pia uwepo wa Niyonzima amekuwa na msaada mkubwa sana. Saidi Hamisi Ndemla ni miongoni mwa viungo ambao wanatajwa kuweza kujiunga na Young Africans, lakini pia taarifa zilizopo ni kwamba Haruna Niyonzima amempa ushauri babu kubwa kiungo huyo Ndemla wa Simba kutafuta changamoto nyingine nje ya timu yake hiyo, lakini si ndani ya kikosi cha Wanajangwani. Siku za hivi karibuni pia kumekuwepo na tetesi kubwa kwamba Yanga wapo katika mipango ya kuweza kumsajili Ndemla ambaye ameshindwa kuwa na nafasi ama amekuwa hana nafasi katika kikosi chake cha Simba Sports Club. Haruna Niyonzima ambaye alizungumzia kuhusiana na hilo na kusema kuwa Ndemla ni mchezaji mwenye kipaji na umri wake bado mdogo, hivyo kuendelea kuwapo kwake Simba ni kuweza kujimaliza. Namnukuu hapa Niyonzima anasema hivi: Kwanza sifurahishi na Ndemla kuweza kung'ang'ania kuwepo sehemu ambayo hana nafasi ya kucheza. Huko ni kujimaliza, lakini pia sikubaliane na yeye na swala la kuweza kusajiliwa na Yanga kwa sababu bado atakuwa hajafanya lolote la kuweza kumsaidia. Ni kweli mchezaji anayetoka Simba kwenda Yanga mara nyingi anafanya vizuri tofauti na anayetoka Yanga kwenda Simba, lakini tayari Yanga tupo na Tshishimbi na Feitoto, mzungumzie Faisal Salum, ni wazi kwamba itakuwa vigumu kwake kuweza kucheza kwa asilimia zote 100. Niyonzima kauli yake na kuongeza kwamba kitu pekee ambacho anamshauri Ndemla ni akafanye ni kuweza kuondoka pale Simba na kwenda timu nyingine yoyote nje ya hizi kubwa. Huko atapata mechi nyingi zaidi za kuweza kucheza na kuweza kurejesha kiwango chake kuwa bora zaidi, na atakapokuwa bora bila shaka Simba au Yanga zitamhitaji tena kwa thamani kubwa tofauti na alionayo hivi sasa. Bonge la ushauri la Haruna Niyonzima ambayo anatoa kuelekea kwa kiungo mwenzake, namzungumzia Saidi Hamisi Ndemla, na kusema kwamba atafute changamoto mpya, lakini atafute timu nyingine mbali na Young Africans, lakini pia Simba Sports Club. Huko akifanya vizuri timu hizi tu zitamtaka tena ama zitamhitaji kwa gharama kubwa zaidi, na atakuwa amekwisha kuongeza thamani yake. Nafikiri ni ushauri mzuri kama Ndemla pia kweli ataamua kuweza kufanyia kazi. Niyonzima ameona mbali kuhusiana na hilo, kwa hiyo ameweza kumpa ushauri wa bure kabisa Saidi Hamisi Ndemla, ni yeye kuweza kuchekecha na kuweza kuona lipi ambalo litamfaa. Na ni kweli wapo baadhi ya nyota ambao waliwahi kuweza kuonekana si lolote si chochote, lakini baadaye tena wakaja kutakiwa na klabu zao ama timu zao baadaye zikaja kuwaona kwamba ni wachezaji lulu na zilikuja kuwarudisha tena kwa thamani kubwa zaidi. Wapo wachezaji wengi tu nje ya mipaka ya Tanzania pia hilo limekuwa ni kawaida, imekuwa ikitokea. Hata Lusajo ambaye sasa hivi anatajwa kwenda Young Africans pia alishawahi kucheza Young Africans, lakini aliondoka na mwenyewe alitoa maelezo kwamba wakati ule hakuwa bado na mambo, alikuwa na mambo ya utoto na nini, lakini sasa hivi unaona Young Africans wanamhitaji. Manake ni kwamba thamani yake imepanda na hawawezi kumchukua bure, manake dau litakuwa kubwa la kuweza kumnasa Lusajo. Hivyo hivyo kwa Ndemla, kama ataamua kuondoka Simba na kwenda kutafuta changamoto mpya, huenda huko akafanya vizuri baada ya misimu miwili mitatu tena tukasikia vilabu hivi vinapanda dau kubwa zaidi la kuweza kumnasa kiungo huyo ambaye ni mzawa, lakini pia anatajwa kuwa kwenye kiwango kizuri, lakini pia ni mchezaji ambaye wengi wanamsifia kwamba ana kipaji zaidi. Yangu ni hayo tu, ya kwako ni yapi? Andike hapa, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe, nikukumbushe uweze kufanya hivyo ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi ziweze na kufikia popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema, tukutane wakati mwingine kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Bado zipo nyingi sana, hazijaisha, zitaendelea kuweza kukufikia.